Hawaondolewi kwa sababu ile hoja ya kuungana kwa mifumo inayodaiwa kushindisha Chama cha Mapinduzi kinyume cha utaratibu wameihoji, ndio maana wanaondolewa. Sasa hawawezi wakahoji, na kwa namna hiyo hakuna kabisa entity au department au idara au taasisi yenye uwezo wa kuhoji jambo hilo. Tutabaki tu kusema kwamba Polepole mwongo, Polepole, Polepole mpuzeni. Unawezaje kupuuza jambo hilo lenye maslahi kwa nchi? Kwa hiyo mimi nataka kusema ikiwa jambo hili alilolisema Mheshimiwa Polepole ndivyo lilivyo, na mimi ninavyoanza kuliona, kwa sababu halijajibiwa bado, ninavyoanza kuliona jinsi ambavyo sisi tumepuuzwa, watu 3,800,000 tumepuuzwa. Ni mwanasiasa gani mwenye uwezo wa kupuuza watu 3,800,000 anaingia kwenye uchaguzi? Maana yake ana njia nyingine ya kushinda uchaguzi, na kwa sababu njia hii imeonyeshwa na Mheshimiwa Polepole, na mimi sasa naanza kupata wasiwasi nao kwamba njia hii inaweza kuwa ipo kwa mujibu wa Polepole kama takwimu zake ziko sahihi. Na sidhani kama Polepole anaweza kukama hapo na kuanza kusema vitu ambavyo havipo, kwa sababu miezi miwili mitatu iliyopita alikuwa balozi wetu. Kwa hiyo nina hakika kabisa hakuna haki kwenye hii mifumo, na mimi ni muumini wa haki, na haki ikistawi katika nchi huinua taifa, na dhambi ni aibu kwa watu wote. Na kwa namna hiyo, hebu tujaribu kutafakari kidogo sasa. Kama hoja ya Polepole ni kweli, mifumo imeungana na hakuna mwenye uwezo wa kuquestion, je, mali asili zetu zinazoibiwa, nani mwenye uwezo wa kutulindia? Amegusa mali asili, amegusa makaa ya mawe, amegusa almasi, amegusa vitu vingi. Mimi kusema kweli, napenda kuwapongeza watu wanaofanya vema. Balozi mstaafu na mbunge mstaafu, mbunge mwenzangu mstaafu, na katibu wa itikadi na uenezi mstaafu, na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mstaafu, ndugu yangu Humphrey Polepole, na kupongeza sana. Umeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kujitoa mhanga na kuyasema haya mambo. Sasa kuna rasilimali ngapi kwa muktadha huo zinapotea na kwenda mahala pasiko? Kama hii ndiyo aina ya mifumo tulionayo, ni mingapi? Na niseme na wananchi wenzangu, siwezi kupuuza maneno ya Polepole hata kidogo, na siwezi kuelewa mtu anaponiambia tu kwamba eti tulia tu, haiwezekani. Niseme maneno yangu sasa. Mwisho wa chama chetu cha Mapinduzi sio mzuri kama hakuna haki. Narudia tena, mwisho wa Chama cha Mapinduzi kama hakuna haki hauwezi kuwa wenye afya. Anayekuambia kweli anakusaidia, anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa anakudanganya. At the end of the day unatumbukia kwenye shimo. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kupasua kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda na zinakusukuma kwenye mauti ya milele. Narudia tena, better a knife of a surgeon that hurts for the purpose of healing than a pain-killing medicine that cures you for a while and pushes you to your doom. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kutibu kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda halafu zinakusukuma katika giza la milele. Nataka kusema liko jambo litatokea mbele yetu. Narudia tena, kama haki za watu wanyonge wa Tanzania, kwa maana ya kwa mfano haki zetu sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima, haki za Watanzania wengine wanyonge, haki za maaskofu. Kama unashinda uchaguzi bila watu, unaweza ukapiga maaskofu kama unavyoweza. Si huwategemei, you don't need them. If you can win an election without the people, then unaweza kuwapiga maaskofu kama unavyoweza, ni salama. Tunaweka rekodi gani? Tunaweka rekodi gani katika nchi kiongozi wetu mkuu Father na katibu wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki, mlezi wetu, anapigwa kwa lengo la kutaka kuuawa na hakuna mtu anayepelekwa mahakamani na inakuwa ni salama na watu wanashinda uchaguzi? Narudia tena, What record are we doing now? What record? What do we register? Tunasajili nini? Panapotokea makanisa 2006 yanafungwa, watu 3,800,000 wanakuwa ignored na ni salama, na unashinda uchaguzi bila wananchi. Hii ina maana kwamba utafika wakati wananchi watachoka. Na washauri Chama cha Mapinduzi na serikali, tunakoelekea sio pazuri, na kwa sababu ni Mungu wa haki, wananchi wakishughulika kwa njia zao za kulalamika, za kulia, za kuomboleza, na hakuna mtu anayechukua hatua, hatimaye Mungu anachukua hatua. Narudia tena, wananchi wanapolalamika na kulia na kuomboleza kwenye mitandao na Watanzania wote, na hakuna mamlaka ya kimwili, a secular institution inachukua mamlaka, mamlaka za rohoni huwa zinachukua kozi. Yuko Mungu anayejali watu, yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu aliye juu ya Chama cha Mapinduzi, yuko Mungu aliye juu ya wanadamu wote wanaoishi, na ndiyo Mungu aliyeyaumba mataifa. Nataka niseme jambo moja nikiwa namalizia. Mataifa hayajajiumba yenyewe. Pamoja na mkataba wa Berlin, Berlin Conference ulioyagawa mataifa katika mipaka yake, lakini kimungu mataifa yamepewa mipaka na Mungu. Kila taifa lina maana yake mbele za Mungu. Nitoa mfano kwenye speech yangu ya mwisho nikasema, kwa mfano Saudi Arabia